Anasema babu la yajuzu lilmar'ati hibatun au atiya fi maliha illa biidhni zawjiha. Babu, lango huu unabainisha ya kwamba la yajuzu lilmar'ati hibatun, haifai kwa mwanamke kutoa hiba, au atiyatun, au kutoa kipawa chochote, fi maliha, katika mali zake, illa biidhni zawjiha, isipokuwa kwa ruhusa ya mumewe. Hadithi yake ni hadithi ya 29, ipokelewa kutoka kwa Abdullah ibn Amri ibn al-As na wengine katika masahaba. Hapa hakutaja mpokezi katika masahaba, kile imepokelewa na masahaba wengi ikiwemo Abdullah ibn Amri na kadhalika Ka'ab ibn Malik, kadhalika Ubada ibn Samit Abu al-Walid al-Khazraji radiyallahu anhum. Amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, la yajuzu lilmar'ati amrun fi maliha, la yajuzu lilmar'ati amrun fi maliha, haifai kwa mwanamke kufanya jambo lolote, amrun min al-umuri, kufanya jambo lolote katika mambo, fi maliha, kwa min ajili ya mali yake aliyokuwa nayo, haijuzu yeye kutasarraf na hiyo mali. Fi maliha, katika mali yake. Katika mali yake wanasema ahlul ilmi kuna wajihi mbili hapa katika mali yake. Wajihi wa kwanza ni ile mali ya mumewe ambayo ipo mikononi mwake na imenasibishwa kwake kwamba mali yake, kwa kuwa ipo katika himaya yake mwanamke huyo, imekusudiwa hivyo. Huo ni wajihi wa kwanza. Wajihi wa pili wakasema fi maliha, katika mali yake, kwa maana mali yake mwenyewe huyo mwanamke, sio kwamba ni ya mume lakini iko mikononi mwake, yamhusu mwenyewe mwanamke huyo, hatakikani kutasarraf nayo akafanya atakalo kwa hiyo mali, isipokuwa kwa kushauriana na mumewe, taaduban, katika hali ya kufanya adabu. Hivyo ndiyo adabu. Wakasema ahlul ilm, wali annahunna, na kwa sababu wao wanawake naqisatu aqlin, ni watu ambao wana upungufu katika akili. Kwa hiyo hawaruhusiwi yani kuachiliwa hivi hivi wakatasarraf na mali namna wanavyotaka, la. Kwa hiyo kwa hali ya kuonesha adabu kwa mume, lakini kadhalika kwa hali ya kwamba wanaume ndio ambao maarifa yao ni mapanafu zaidi, rai zao na fikra zao, kwa sababu ya yale waliopewa na Allah. Ma raaitu min naqisati aqlin wa din adhhaba lilubbi ar-rajuli al-hazimi min ihdakunna. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam. Na kwenye Qur'an, wala tu'tu sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama. Si wapi masufaha? Sufaha ni yule ambaye hawezi kuitumia mali ipasavyo, safihi, itakatoa toa tu. Kangu silikuwa na 800,000 hapa, 100,000 nimempa kijana fulani pale genge lake, naona kwa lile genge linakufa kufa, nikaona nimpige tafu, alafu 200,000 kuna rusha roho kuna kwapi. Safiha huyo haruhusiwi kutasarraf na hiyo mali bila ya mashura kutoka kwa mume wake. Mwingine atakwambia kama sisi tuna upungufu wa akili, mbona mimi mpata mali? Wewe mwenye akili kamili mbona huna? Mimi mwenye upungufu wa akili ninazo, wewe mwenye akili kamili. Na imekuja riwaya la tajuzu limra'atin hibatun fi maliha illa biidhni zawjiha idha malaka zawjuha ismataha. La yajuzu lilmar'ati amrun, amrun unasema a'am, lianna amra wahid al-umur wa huwa nakira fi siyaq an-nafi fayaumu al-'atiyya wal-bay' wal-rahn wal-isti'mal fi kulli shay. Maneno al-Uthaymeen rahimahullah.
Asema amru hapa imekuja ni nakira katika mlolongo wa nafi. Inafanya kazi gani? Ya ummu, ina meza yote. Kwa maana haifai mwanamke, haifai kwa mwanamke kutasarrafu na mali yake katika atiya. Atiya ni kipawa, kutoa, amempa. Wala albay, hata kwenye kuuza imeingia amru, imeingia pia kuuza, asiuze tu bila taarifa kwa mume wake na mashauriano naye. Mume anakuja, alikuwa na mabanda ya kuku, kuku wote hawapo. Uko wapi? Ah, shauza mimi. Ah, shauza wote, wote nimeuza. Kuku wangu mwenyewe nishawauza. Basi anahisi kwamba sio leo wanaume uko wapi? Sawa, kuku wapo, lakini basi ungeniambia. Warahan kadhalika, kuweka rehani. Zile dhahabu zako ziko wapi mke wangu? Ah, ameweka rehani na mwezi sasa hivi. Mume hajui. Na matumizi mengine asiyafanye makubwa makubwa bila idhini ya mume wake. Anasema wa zawjuha, anasema idha malaka zawjuha ismataha, pale ambapo mumewe amemiliki isma yake. Isma, dhamana. Mume kamiliki dhamana, anahusika na mwanamke huyu, amemiliki isma, kwa maana mume ndiye anayehusika sasa hivi na mwanamke huyu. Amehusika muda gani? Alihusika, amepewa uhusika wote wa huyu mwanamke kwa ile akdi aliyoifanya, ndoa. Pale alipooa tu, majukumu yote na dhima zote zimetoka kwa wazazi, zimehamia kwake. Kwa hiyo sababu inayopelekea yeye atakiwe aombe idhini juu ya jambo lake hilo la kimali yake kwa mumewe, husnul ishra, kwa lengo la kutengeneza mahusiano mema ya maisha yao ya kindoa, wastitabatu nafsi zawj, na kuiridhisha nafsi ya mume, wal adabu ma'ah, na kuonesha adabu kwa mume wake. Kweli una mali, sababu kuna wanawake wenye mali zao wengi wanakuwa hawana adabu. Yaani ukiweza mkazungumza, basi mazungumzo atakayosema yeye ndo mazungumzo, ushauri atakayosema wewe huo ndo ushauri. Kwa nini yeye ana mali? Wewe si umekuja na kibegi chako hapa? Nyamaza kimya, sitaki mdomo mdomo wako. Umeona haya ninasema mimi, ninayofanya mimi hayakuridhishi, mlango ule pale, chukua kirasketi chako, hai yalla. Basi unakuwa kama vile wewe dhaifu. Sasa yote haya sheria ya Kiislamu inayatazama kwamba kweli unayo, lakini huyu bado ni mume. Warijalu qawwamuna 'ala nisa, kama alivyokuwa Khadija binti Khuwailid radhiyallahu anha na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuwa mwanamke mwenye mali, mwenye adab na utiifu, mithili ya Khadija wa Rasuli alayhi salatu wasallam. Daraja la hii hadithi ni sahihun, akhrajahu Ahmad wal Hakim wan Nasa'i wa Ibn Majah, wazada, na akazidisha al-Imam Ibn Majah kwenye sahihi yake, kwenye jamii yake, kwenye sunani yake, ana sunan, illa biidhni zawjiha, isipokuwa kwa idhni ya mumewe. والنسائي بلفظ، نامepokea al-Imam an-Nasa'i kwa lafdhi hibatun, hiba tunu, mtu nukia mtu kitu. Wa lafdhu atiyatu badala min amru, na imekuja lafdhi atiya badala ya amru, maana la yajuzu lilmar'ati atiyatun. Wanasema ulama, neno atiya likija mbele ya mafuqaha huwa na maana ya mwanamke au mtu yeyote kujitolea mali Akatoa mali yake, akatabarra na mali yake kipindi cha maradhi yanayomhofisha juu ya kifo. Kwa hiyo chochote atakachokitoa katika mali yake kwa min ajili hii, hicho kinachotolewa kinaitwa atiya. Hili ni kwa fuqaha wanaonelea hivyo, kwamba mtu anaumwa, kwamba hapa kunyanyuka hapa, Allahu a'lam, kunyanyuka kwenye maradhi haya Allahu a'lam. Kwa hiyo anaanza kuhusia katika mali zake. Na nyinyi mnafahamu kwamba wasia ni sunna. Mtu kuhusia sehemu ya mali apewe mtu fulani ambaye hamrithi. Kutiba alaykum idha hadara ahadakum almaut in taraka khayran alwasiyatu lilwalidayn walaqrabin mata'an bilma'ruf. Mmefaradhishiwa nyinyi wanaume na wanawake pale mmoja wenu anapokuwa amehudhuriwa na mauti. Kuhudhuriwa na mauti, wanasema kuhudhuriwa na alama zake, alamatuhu wa muqaddimatuhu, na utangulizi wake, kwamba hapa Allahu a'lam. Kama ataacha mali, intaraka khaira, kama atakuwa ameacha mali, tumefaradhishwa nini? Alwasiya, wasia kwa wazazi wawili na jamaa wa karibu. Alafu hadithi kaja ikasema la wasiyata lilwarith, hakuna wasia kwa anayerithi. Kwa hiyo baba na mama wakatolewa, wakabaki al-aqrabin, wengine ambao hawamrithi huyu. Kama ikitokea maradhi haya ndiyo maradhi ya kifo changu, andikeni hapo, mimi na nyumba 8, ile nyumba ya mpendaye apewe mtoto wa babangu mdogo, yule fakiri, yule ustadh salafi, inaandikwa pale. Babu huko hapo, si kitu gani lile shamba langu lipelekwe liwe ni wakfu wa msikiti, lihudumie msikiti. Sharti hiki utakachokitoa katika wasia kisizidi 1/3 ya mali yako, kisizidi thuluth, ili wabakishie wanaokurithi haki zao. Haifai ukatoa kila kitu, haifai kwamba jasho langu bwana hili, wewe si Abdallah, wewe si una nguvu, si una macho mawili unaona, na wewe jitutumue, fanya kazi kwa bidii. Wewe nani? Aisha, kalime ukatoa lima mpunga, wewe nani? Nini? Kisa kwamba baba ataka kuvitoa vyote. Uislamu umekataza. Na sahaba akamjia Mtume swalla sallam akamwambia, baba yetu kafa, hana mali aliyokuwa nayo zaidi ya watumwa wote, kawaacha huru ya Rasulullah. Na watumwa ni mali, kawaacha huru wote, hamna cha kurithi, hatuna. Wako wapi watumwa? Wawili kule, walete wote hapa. Wakaletwa. Akapiga kura bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa wako walioangukiwa na ile kura kwamba warudi utumwani, na wako waliobaki kwenye uhuria. Akawarudisha wanne kwenye utumwa. Nyinyi bado nyinyi ni watumwa. Kauli ya yule mzee tumeifuta. Nyinyi mnamilikiwa na hawa. Nyinyi wawili, nyinyi mko huru. Kapiga kura. Wakati gani tunapiga kura? Tunapiga kura ule wakati ambao kila mmoja ana haki sawa. Kila mmoja ana haki sawa. Kwa hiyo hapa tunapiga kura ili isionyeshe upendeleo kwamba mbona umemchagua huyu. Kura haijakuangukia. Wenyewe wanasema watu wa vyama kwamba kura hazikutosha. Suala la kwamba mwanamke asitumie mali yake bila idhini ya mume wake na mashura kutoka kwake lina khilafu. Mbali na hii hadithi ambayo tumeiona hapa, ambayo ni hadithi sahihi mbele ya wanawazuoni, wako waliosema sio lazima, anaweza akatoa mali, si mali zake mwenyewe bwana, akatoa tu bila ruhusa ya mume wake wala idhini ya mume wake.
Baadhi wamesema hivyo na wana hoja zao na dalili zao. Miongoni mwa dalili zao wanazozitumia ni hadithi aliyotaja al-Imam al-Bukhari na Muslim, kisa cha Umm al-Fadl bint al-Harith, mamake Abdullah bin Abbas na al-Fadl ibn al-Abbas. Umm al-Fadl bint al-Harith, kwamba masahaba walitofautiana mbele yake siku ya Arafa. Mtume kafunga, hajafunga, kafunga, hajafunga, fi siyami Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Faqala ba'dhum huwa saim, baadhi wakasema mtume kafunga leo Arafa kafunga. Waqala ba'dhum laysa bisaim, wengine wakasema hajafunga. Akataka kuondoa ule mzozo Umm al-Fadl radhiyallahu anha, fa arsalat ilayhi biqadahi labanin, akampelekea chombo cha maziwa. Wa huwa waqifun ala ba'irihi bi'Arafa, akiwa amepanda ngamia wake maeneo ya Arafa, akapelekewa maziwa yale, fasharibahu, mtume akayanywa. Al-Imam an-Nawawi akisherehesha hii hadith anasema, akiwa anataja baadhi ya fawaid za hii hadith, anasema wa minha, na miongoni mwa faida zake hii hadithi, anna tasarrufa almar'ati fi maliha jaiz, kwamba mwanamke kutasarraf na mali zake, yani kuzitumia kuzifanya atakavyo, jaiz. Kutasarraf huko ni jaiz, kunafaa. Wala yushtaratu idhnu zawji, wala hilo halishurutishiwi sharti la mume au idhni ya mume. Sawaun tasarrafat fi thuluthi au akthar, mamoja iwe ametasarraf na mali yake kwenye thuluthi ya mali, moja ya tatu, au akthar, au zaidi yake. Sababu wako baadhi ya wanazuoni wanaonelea yafaa kutasarraf na mali yake ila isizidi moja ya tatu. Baadhi ya ulama wamesema hivyo. Sasa Imam Nawawi anasema hapana, mamoja iwe ametasarraf na mali yake kwenye thuluth au zaidi ya thuluth. Wa hadha madhhabuna, na haya ndiyo madhhabu yetu sisi, yani ash-Shawafi', wa madhhabu al-jumhur, na ndiyo madhhab ya jopo la walio wengi katika wanawazuoni. Waqala Malik, na akasema Imam Malik bin Anas, la tatasarraf fima fawqa thuluth, haruhusiki mwanamke kutasarraf na mali yake zaidi ya thuluth ya mali yake, illa biidhnihi, isipokuwa ikizidi thuluth bas aombe idhni kwa mume wake. Hii ni hoja ya kwanza wanaitumia katika hoja zao nyingi. Nyingine wakatumia aya ya 40 ya suratu Ghafir, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min, yeyote atakayefanya jema awe mwanamume awe mwanamke ila hali ni mu'min, faulaika yadkhuluna aljanna, hao wataingia peponi, yurzaquna fiha bighairi hisab. Kwa hiyo mwanamke ana uhuru kufanya lolote katika jema. Allah amelisema hili wala hakudhibiti kwamba kwa mwanamke lazima itekewe hivi, lazima patikane ruhusa, lazima ipatikane mashura. Amesema wa man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min faulaika yadkhuluna aljanna yurzaquna fiha bighairi hisab. Na aya 97 ya suratu an-Nahl, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min, atakayefanya jema awe wa kiume au wa kike muda wa kuwa ni mu'min, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutampa maisha mazuri, wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. 97 suratu Nahl. Kadhalika wamejenga hoja hawa wanaojuzisha na lile tukio la Bilal bin Rabah na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye ile Idi, kwamba wanawake nimewaona wengi katika moto wa Jahannam, toeni sadaka. Wakasimama baadhi ya kina mama wakatoa hereni, wakatoa cheni, wakatoa pete, wanazirusha kwenye nguo za Bilal, nguo ya Bilal akichukua sadaka zao. Wanasema pale haikuonekana kwamba waliomba ruhusa kwa waume zao. Al-Allama Al-Albani rahimahullah ta'ala anasema fi i'tiqadi anna al-asla fi hadha al-hadith ka ghayrihi, itikadi yangu katika hadithi hii inamzuia mwanamke kwamba asifanye jambo la khairi ila kwa mashura na mumewe na idhni kutoka kwake. Hadithi hii ni kama vile hadithi nyingine kwamba ibebwe katika dhahiri yake, kwamba Mtume amesema la yajuz, ibakie la yajuz, Laisa lilkaraha wa innama litahrim, sio kwamba kutokujuzu huku ni kwa karaha, bali ni kwa tahrim, kuharamisha jambo hilo lau kama atalifanya mwanamke huyo. Fa idha thabata tasarrufu almar'ati fi ahdihi, ikiwa imethibiti kutasarraf wanawake zama zake Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwamba mbona wanawake walitoa hereni, walitoa vipuli, walitoa kadha, mbona hawakuomba ruhusa? Kama limethibiti hilo, fa imma an yakuna hadha qabla hadha tashri', huenda hilo lilikuwa kabla ya sharia hii kuwekwa. Kwa hiyo sharia hii ilikuja baada. Wa imma an yakuna qad udhina lilmar'ati min az-zawji, na huenda ikawa yule mwanamke alishaidhinishwa na mumewe, an tatasarrafa bimaliha, yeye kutasarraf na mali yake, fi hududi rubbama yakunu zawjani qad ittafaqa alaiha, katika mazingira ambayo huenda wanandoa wawili hawa wenyewe walishafikiana. Wewe utajuaje mambo ya chumbani kwao hawa? Utajuaje kwamba mke wangu, jambo la kheri popote likitokea usirudi nyuma, usisite. Ukiona jambo hili nikilifanya nitapata kheri, fanya mke wangu. Wewe utajuaje? Kwa hiyo bado unabakia pale pale, waombe ruhusa, sababu kwenye kuomba ruhusa, kushauriana na mume wako, kuna masalihi mengi yanapatikana. Kwanza, tibi nafsi ya mume, nafsi yake inatulizana, lakini pia anahisi kwamba umemjengea mazingira ya adabu, mazingira ya heshima, na haya yanaingia kwenye husnul ishra, kuishi na kutangamana vyema kwa wanandoa.